Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikasema hii kauli nairudia tena.
Eh.
Huwa siamini imani katika mikusanyiko ya watu,
Eh.
na imani katika moyo,
Eh.
lakini naamini yoyote anayepitia maumivu ya mwanadamu mwenzake, huo ndio ubinadamu.
Amen.
Sijaja hapa kwa ajili ya kupata umaarufu.
Naam.
Sijaja hapa kwa sababu Mbarikiwa na kanisa na waumini.
Naam.
Nimekuja hapa kutoa ushuhuda huu kwa sababu ya mtu ambaye ameyaishi pamoja na waumini wake.
Mm. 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 Mm.
Nikisema ameyaishi, wakati Mbarikiwa yupo gerezani, nyinyi muliwindwa, muliteseka. Siwezi kusema chanzo ni nini hivyo, lakini natoa ushuhuda kwa mchungaji ambao ameyaishi maumivu ya magerezani.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hata ninachoongea hapa, naamini hata nyinyi waumini wake mnajua nini ninachokiongea.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kwenda kutoa katika kanisa ambalo mimi nimebatizwa, nimekulia katika imani yangu, lakini kwa nini hapa?
Mm. Ndio.
Nilimwambia mchungaji, kwanza nikalale, nitakupa jibu.
Mm. Mm.
Najua nitafuatiliwa,
Yeah.
najua
Mm.
kitakachonipata,
Ndio.
lakini yote na yote mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu, sina kisasi na mtu.
Amen. Amen. Amen.
Ni kweli kipindi cha nyuma nilikuwa na maisha ya uhalifu.
Mm. Mm. Mmoja tena anasema sisi tumewahi kufanya uhalifu, lakini wewe umeonewa. Wakufa wakuuawa ni sisi, mchungaji. Kama anataka kuua watu, watu waniue mimi. Wakuuawa ni sisi, sio wewe. Wewe wakikuua wakuue kwa siri. Siku nawekwa PC ambayo ndio ningefia hapo. Huyu kijana ndio mmoja ambaye aliweka PC. Sababu anawekwa PC, alinikingia kifua. Huyu mtoto.
PC ndo nini?
PC ni punishment cell, sehemu ya mateso. Huyu kijana akiwa anafahamu hila na makusudi ya kwamba wanataka kunisulubisha, huyu kijana katikati ya mkutano alitokea akasimama hivi.
Kabla ya yote, naomba mwenye Biblia afungue Warumi sura 15 mstari wa kwanza.
Hivyo hivyo unavyomuona ndio alivyokuwa na challenge hata gerezani. Hivyo hivyo kila asaliki, kila anapo challenge kitu fulani lazima asome, na huo mstari anaousoma huo nimesahau tu kusoma miaka yote, lakini mstari fulani mkubwa sana.
Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza.
Warumi 15 mstari wa kwanza uko peupe kabisa, lakini wewe unavyoongea.
Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Anasemaje?
Niendelee.
Ishia, unasikia? Tulio na nguvu tuchukue udhaifu wa wasio na nini, wala tusijipendeze wenyewe. Ni mstari wake aliusomaga siku ya kwanza. Ilibidi nitafute huyu kijana, umeokoka wewe? Nikasema wewe huu mbali na ufalme, endelea baba, endelea. Maarifa, kaugeuze moyo wake, kaubadilishe, akatende, akaishi kwa wema tu, mafanikio yote, ustawi wote, maisha yake yote yakawe kwa wema. Akasema akasema, wewe Mkude unasemaje? Akasema hapana, hapa ni maonezi tu. Ili jambo ni sawa, liko sawa sawa, ndio lilivyo. Hapa mengine ninachotaka kufanya ni maonezi tu. Kesho yake baada ya siku kadhaa, huyu kijana akaitwa. Akaitwa na mimi kwa sababu sasa naye tafutwa ni mimi. Ukisikia kahaba aliwaokoa walioenda kuipeleleza nchi, basi Basi huyu kijana ndo ilikuwa nguzo yangu gerezani. Amekaa gerezani kwa miaka 6. Kihistoria yeye anasema kweli mimi nimewahi fanya uhalifu sana. Sasa moja kitu ambacho hata msiojulikana uliyetumwa hapa au unayeangalia kwenye mtandao, mimi ni mchungaji. Mimi kazi yangu kuwaleta karibu wahalifu ili kuondoa uhalifu. Kazi hii nalipokea kwa Baba, sikupokea kwa mtu. Kwa hiyo ikidhaniwa kuwa karibu na aliyewahi kuwa mhalifu ni mimi kutengeneza grupu la wahalifu, niko tayari kulipa gharama hiyo. Lakini watu kama hawa, hata nilipokuwa gerezani, hata ka kijana haka ndo ambako kila asubuhi lazima kaje, mzee unamkaje? Mzee kuko salama? Mzee kuna taarifa hii, mzee kuna tukio hili, mzee kuna jambo hili pale, naomba iwe hivi, nimepata taarifa hii, usimame. Huyu mtoto huyu kimsingi halikuwa kwangu tu. Huyu kijana watu wote wanaoonewa gerezani ilikuwa ndio kimbilio. Watu wote wanaoonewa gerezani ilikuwa ndio kimbilio, kwa sababu kenyewe kakinyosha mkono kwenye mkutano, hakaogopi pana kantino, hakaogopi pana mkuu wa gereza.
Umeona?
Yaani kalikuwa kuna mapungufu, chakula akiliwi, kuna bajeti inaandikwa ya uongo, hakipatikani malazi, sehemu ya kulala ni mbaya.
Zinazoitwa za imani. Niliimba siku ya 105 ambaye baba yangu Mbarikiwa alikuwa gerezani
Mkude akinyosha ta, basi mkuu wa gereza ama jamii wakuu walioko humo wanajua panaenda kupigwa katikati, panapasuliwa.
kwa kosa la kuendesha huduma bila usajili. Basi ilibidi mwite tu Bwana kwamba ni yeye tu aliyebaki, kwamba ni yeye tu aliyebaki anaweza kutusaidia na kututoa mahali hapa. Basi ukiwa mwambie tu Bwana ni wewe, kwa sababu hata kanisa letu liliweza kufungwa kwa sababu tu ya kosa la kuwatoa watu waliokuwa wavuta bangi, waliokuwa malaya, waliokuwa tabia nyingi chafu na basi mahali popote
Niachane na hayo mengine yote yote hayo 9 10. Huyu kijana ukisikia egemeo na tegemeo na nguzo, huyu kijana ilikuwa nguzo, ilikuwa nguzo.
Bwana unayeweza kutusaidia na ni wewe msaada uliyebaki, wala hatuna mwingine.
Yaani kuna vijana walikuwa wanazungumza, anasema mzee, sisi ni wahalifu, akiwemo sisi tumewahi kufanya uhalifu, lakini wewe umeonewa, wewe haiwezekani.
Hakika ni wewe Bwana, ni wewe Bwana utakayemponya Mama Salome, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Yeye alikuwa anasema tukio ile ambayo nimefungwa mimi, hili hapana, huku sikuhusika, ila kule nyuma kama ilivyo mtu yoyote, hata hapa kanisani, hata hapa kanisani, hata kama anasema jinai haiozi, lakini hakuna hata waziri, mbunge, rais ambaye hajawahi kufanya mambo mabaya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kule nyuma kweli watu wote tumewahi kufanya, na ndio maana mpaka leo mimi simchochee huyu aendelee kufanya mabaya. Mimi namchochea ikiwezekana, geuka, ishi vizuri, fanya vizuri, mafanikio na mazuri yote yako katika mema utakayoyafanya. Kwa hiyo moja tena anasema sisi tumewahi kufanya uhalifu, lakini wewe umeonewa. Wakufa wakuuawa ni sisi, mchungaji. Kama nataka kuua watu, watu waniue mimi. Wakuuawa ni sisi, sio wewe. Wewe wakikuua wakuue kwa siri. Siku nawekwa PC ambayo ndo ningefia hapo. Huyu kijana ndo mmoja ambaye aliweka PC. Sababu anawekwa PC, alinikingia kifua huyu mtoto.
PC ndo nini?
PC ni punishment cell, sehemu ya mateso. Huyu kijana akiwa nafahamu hila na makusudi ya kwamba wanataka kunisulubisha, huyu kijana katikati ya mkutano alitokea akasimama hivi. Akasema, akasema, wewe mkutano unasemaje? Akasema hapana, hapa ni maonezi tu. Ili jambo ni sawa, liko sawa sawa, ndio lilivyo. Hapa mengine mnachotaka kufanya ni maonezi tu. Kesho yake baada ya siku kadhaa, huyu kijana akaitwa. Akaitwa na mimi kwa sababu sasa nani tafutwa ni mimi. Nikaitwa pale, nipeleke kijana akasema yale niliyosema ndio yale yale. Vile nilivyosema ndio vile vile. Wakasema Mkude, ngoja tukuonyeshe mfano. Mimi aliyenikiingia kifua, nadhani alifahamu na yeye, aliyenikiingia kifua, nilipokwenda pale nikasema naombeni mnisamehe ikiwa pana kosa lolote. Ila aliye tayari aliyenikiingia kifua, yeye amesema nililosema ni lenyewe.
Aliyenikingia kifua nikamruka, nikasema naombeni mnisamehe kama kuna kosa lolote. Ila mimi nilijua kwamba nataka niipate chansi moja tu nimwambie mke wangu linalotaka kunipata. Kwa niliamua kuwa mjinga kwa sababu nilijua ningepotea kizembe sana siku ile. Yaani mngekuja gerezani katika mazingira ambayo hamuelewi chochote. Kwa mimi nikaamua kwa mpole, huyu mtoto huyu akakamatwa, anafika wanapelekwa pale kwa sababu anajua hajakosa chochote. Kisa hicho nimekiandika kwenye kitabu cha Gerezani. Hakukosa chochote katika aliyoyasema. Wakafika mara wakasema, ehe, Mkude, yaani kwa nini unafanya hivi? Akasema kwanza adhabu mnayoniambia mnanipa kwa wiki mbili ni ndogo, nipeni miezi miwili, nilazeni pisimu miezi miwili. Wakampiga biti mbele za watu wote, vua nguo zote. Akavua nguo zote, uchi wa mnyama. Wakamwaga maji kwenye chumba cha baridi, wasema Mkude ingia huko. Akaingia. Huyu sitamuonea haya, sitamuonea huyu kijana, hata kama baada ya kusema haya tu hapa hapa naanza kuchukuliwa hatua nyingine, na ichukuliwe.
Mwamba huyo.
Sitamuonea haya huyu. Hakunionea haya mbele za watu, simuonei haya mbele za watu na mbele za Jehova aliye hai. Kifupi, najua kuna kamera za rekodi hapa. Kifupi pale mimi sikukosa. Mkuu wa gereza aliyokuwa anaitwa Kangula, sikukosa. Aliwahi kunitokea akasema, mchungaji, kama kuna jambo linatembea chini kwa chini uniletee, ila mimi nikiongea na wewe moja kwa moja wataona ni kama kuna namna na kubeba. Niletee kwa njia yoyote ambayo watu hawatajua umeniletea. Mimi nikaona wafungwa wanalalamikia kwamba misaada inaletwa hapa hatugawiwi. Sasa hivi tutaandika barua iende kwa rais au kwa waziri. Akija kiongozi yoyote hapa tutasema. Mimi kuona hilo. Na jambo la pili walikuwa wanalalamikia wafungwa na maaskari, sema Kangula akifika hapa badala aanze kusema point, anazunguka sana, tunachoka. Mimi nikimjua ni rafiki. Kangula alishawahi kuja kuhubiri hapa, yote tutakayechukulia hatua. Tarehe moja ile ile tarehe moja anayokuja hapa ndio tarehe anayotaka kunisulubisha. Tarehe 6 yake alitaka kunisulubisha kwa sababu ya barua ile. Tarehe 1 mwezi wa kwanza alikuja Kangula hapa kuhubiri. Mimi Kangula alikuwa kama rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nilimwandikia barua kama rafiki kwamba ndugu, wafungwa wanalalamikia kwamba misaada inayoletwa hapa haiwafikii, eti watakushtaki wakati wowote. Ni kweli wanaweza wasiwe na la kukufanya hata wakishtaki, lakini itakuwa laana. Wewe kama Mkristo mhubiri, mimi nimekuwa nakuwa mhubiri, hebu watendee watu hawa, watendee sawa na neno la Mungu linavyotaka.
Hizi ni nyimbo zinazoitwa za imani katika kitabu cha Injili.
Na hili lingine la kwamba unapoanza kuongea unazunguka sana, watu wanachoka.
Ni wimbo ambao niliimba ikiwa ni siku ya 105 ambayo baba yangu Mbarikiwa alikuwa gerezani
Hebu anza kunyoka moja kwa moja kwenye pointi. Huyu kijana kwa kuwa nilijua ni defender, nilimwambia juu ya ile barua.
kwa kosa la kuendesha huduma bila usajili. Basi ilibidi nimwite tu Bwana kwamba ni yeye tu aliyebaki, kwamba ni yeye tu aliyebaki anaweza kutusaidia na kuitoa mali hapa.
Kwa Kangula anafika kwenye mkutano wa wafungwa na mahabusu, badala asome barua imeandikwa na Mbarikiwa kuja kwangu, anaanza kuipindua, anaisoma tofauti.
Basi ukiwa mahali popote, mwambie tu Bwana ni wewe, kwa sababu hata kanisa letu liliweza kufungwa kwa sababu tu ya kosa la kuwepo watu waliokuwa wavuta bangi, waliokuwa malaya, waliokuwa tabia nyingi chafu na ngumu.
Anasema barua imeandikwa kwa RPO na mkuu wa gereza. Barua walioandika wafungwa wanalalamikia 1 2 3 1 2 3, wafungwa kwa wanapiga kelele.
Basi mahali popote ukiwa wewe, inua tu mikono, mwambie ni wewe Bwana unayeweza kutusaidia, peke yako msaada wetu wala hatuna tumaini lingine.
Aliandika barua hiyo asulubiwe. Anayetuingia sisi kutia, mnataka waje KM watupiga, wanasema tunalalamikia vitu ambavyo sio.
Hakika ni wewe Bwana, ni wewe Bwana utakayemponya Mama Salome, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Wafungwa kwa wanapiga kelele, asulubiwe, asulubiwe. Maskari walioko pale wanapasha full time, yani Mbarikiwa naishi atakayemuua naishi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yani kuna maaskari walionyesha moyo mbaya sana, akiwemo yule mtaka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Akasema aliandika tumemjua kwa njia zetu na tutajua tutakachofanya naye. Mimi hapo najua nimekwisha. Huyu dogo, huyu kijana huyu ndiye aliyeingia akasimama mbele akasema, naomba kabla hamjasoma hii barua, naomba jueni watu wangapi wamelalamika hapa kuhusiana na misaada inayoletwa. Shida sio barua. Yeye hakuitafsiri sasa barua ilivyosomwa, akaitafsiri barua ilivyoandikwa. Akasema shida sio barua, Sio barua hili linalosema kuhusiana vyakula, pamelalamika wengi hapa, kuhusiana misaada, misaada fika, wamelalamika wengi. Yesu asifiwe. Baada ya mazingira hayo, basi kaonekana kijana hapa amepata shida, lakini alipoingia PC mle punishment cell, amevua nguo zote, amekaa mle. Alikuwa tayari. Siku ile nilimwambia hata nilipotoka kesho yake, siku ile sikulala, nikasema mimi nimelala kwenye kitanda hapa, kijana aliyenikingia kifua yuko mle, atafia mle. Sikulala. Wote mle nilikokuwa nalala walijua niliomba usiku kucha, usiku kucha niliomba nikasema, wakufa ni mimi Mungu, wakuuawa ni mimi, asiuawe yule mtoto kwa kosa ambalo hajahusika, wakufa ni mimi. Mimi naomba nafasi hii moja tu, leo ni Jumamosi, kuna kucha, nionane na mke wangu nimwambie, mimi naamini humu gerezani nauawa, lakini vyovyote iwavyo, sina jinsi, sikuwa na hatia, kitakachofanyika na kifanyike, sijakosa chochote. Barua niliyoandika Mkangura kama anayo aitoe popote, aiweke wazi, aonyeshe kama niliandika kwa RPO, aionyeshe kama niliandika kwa niaba ya wafungwa, niliandika kama rafiki yangu, aionyeshe popote kama nikufa na pia hiki. Huku moyo umejiandaa kwamba Jumamosi ikifika nikionana na mke wangu na nyie, nikawaambia niko tayari sasa kufa. Asubuhi kwa kuwa nimeomba mpaka saa 11 nikalala hivi. Asubuhi mlango unafunguliwa tu, nakuta Mkude anaingia, mzee wangu amelala. Nilikurupuka pale pale, nilikurupuka pale pale, nikasema Mkude, Mkude, umetoka? Akasema nimetoka, nilitoka usiku ule ule, nilitoka usiku ule ule. Nikasema I say, ushukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, ushukuriwe Mungu wa mbingu na nchi. Sikia, najua haya ninayoyasema hapa ni mambo ambayo yoyote asiyojulikana anaweza akasema, unaona sasa Mbarikiwa anafichua. Mimi niko duniani ni taa ya ulimwengu, mimi nipo kufichua mabaya, ni kwa hilo yamenikuta mabaya, nitabaki na kazi hiyo hapa, simuonee mtu. Sasa pia upande wa pili, namjua Mkude ndio katoka jana, katoka juzi, inaweza ikawa ni kama namhatarisha, lakini kwa Mkude ninayemjua, kwa Mkude ninayemjua yote sawa. Naomba microphone, naomba microphone aongee naloliweza, wasiojulikana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikasema hii kauli nairudia tena. Huwa siamini imani katika mikusanyiko ya watu. Na imani katika moyo. Lakini naamini yoyote anayepitia maumivu ya mwanadamu mwenzake, huo ndio ubinadamu.
Amen.
Sijaja hapa kwa ajili ya kupata umaarufu.
No.
Sijaja hapa kwa sababu Mbarikiwa na kanisa na waumini.
No.
Nimekuja hapa kutoa ushuhuda huu kwa sababu ya mtu ambaye ameyaishi pamoja na waumini wake. Nikisema ameyaishi, wakati Mbarikiwa yupo gerezani, nyinyi muliwindwa, muliteseka. Siwezi kusema chanzo ni nini hivyo, lakini natoa ushuhuda kwa mchungaji ambao ameyaishi maumivu ya magerezani.
Ndio, ndio.
Kwa hata ninachoongea hapa, naamini hata nyinyi waumini wake mnajua nini ninachokiongea. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kutoa katika kanisa ambao mimi nimebatizwa, nimekulia katika imani yangu. Lakini kwa nini hapa?
Ndio.
Nilimwambia mchungaji, kwanza nikalale, nitakupa jibu.
Hizi ni nyimbo zinazoitwa za imani za Kikosi Kazi cha Injili.
Najua
Ni wimbo ambao niliimba ikiwa ni siku ya 105 ambayo baba yangu Mbarikiwa alikuwa gerezani
nitafuatiliwa. Najua kitakachonipata.
Ndio.
kwa kosa la kuendesha huduma bila usajili.
Lakini yote na yote mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu, sina kisasi na mtu.
Basi ilibidi mwite tu Bwana kwamba ni yeye tu aliyebaki, kwamba ni yeye tu aliyebaki.
Amen. Amen.
Basi popote mwambie tu Bwana ni wewe, kwa sababu hata kanisa letu liliweza kufungwa kwa sababu tu ya
Amen.
Kweli kipindi cha nyuma nilikuwa na maisha ya uhalifu, lakini uhalifu wangu sio ule niliokuwa
kosa la kuwatoa watu waliokuwa wavuta bangi, waliokuwa malaya, waliokuwa tabia nyingi chafu na ngumu. Basi mahali popote ukiwa wewe, inua tu mikono, mwambie ni wewe Bwana unayeweza kunisaidia, na ni wewe peke yako msaada uliyebaki, wala hatuna tumaini lingine.
naufanya na jinsi walivyotafsiri. Mimi nilikuwa ni timu ya mjini kucheza boda tu boda, vipodozi, vitenge, nini, ndio alikuwa maisha yangu.
Hakika ni wewe Bwana, ni wewe Bwana utakayemponya Mama Salome, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ninachotaka kusema mbele ya mchungaji na wote ambao mnatazama,
Haleluya, haleluya, haleluya.
mimi
Jina la Bwana libarikiwe.
kuanzia leo naongea ukweli kutoka moyoni.
Naam.
Sitalipiza kisasi kwa mtu.
Amen. Amen.
Haijalishi ni nani alichukua kitu changu, alifanya nini, kwa sababu naamini vyote nimevikuta duniani.
Amen.
Kama Mwenyezi Mungu amepanga kunipatia vingine, atanipatia.
Ndio. Amen.
Lakini kingine ninachowaambieni ndugu zangu ni kwamba kwa hasa sisi vijana,
Ndio.
kinachotuponza ni mafanikio ya haraka kuliko hata vipato vyetu tunavyovipata.
Amen. Amina mwinjilisti, sababu sasa uinjilisti umeingia kazini. Asikie kama hiyo.
Lakini kingine ni kwamba jifunze jana, ishi leo na kesho. Kile ulichokipitia jana, kama unakiona wewe ni sahihi, basi kiishi. Kama unakiona sio sahihi, achana nacho.
Amen.
Jifunze kupitia